Ongea maneno mengi. Swala kaua.
Umeona huo?
Tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu Amani hakuwepo ofisini siku hiyo.
Ni kisa kabambe kilichoshirikisha wasanii maarufu na chipkizi katika kukamilisha ladha hii.
Tumetoka kufunga hesabu na tumeona ni jinsi gani tumepata hasara katika kampuni yetu. Leo hii unaenda kuleta upumbavu. Unakaa unafikiria nini wewe?
Na ulisema kwamba unaongea ukweli, ukweli mtupu. Je, wewe na Amani siku ya tukio mlikuwa ofisini?
Jicho la Muovu chini ya mwongozaji wako Mshindo Jumanne itakujia hivi karibuni. Kaa tayari.
Uchunguzi wa dokta unaonyesha kwamba huyu msichana alibakwa.
Nahitaji mummalize kabisa.
Ni Sasa Production kwa mara nyingine tena wanakuletea Kihoro Film. Ni bonge la filamu litakalosuza moyo wako.
Amefariki dokta. Oh my God.
Kutana na wasanii mahiri wenye vipaji halisi nchini. Blandina, Eshak, Diego na Loz. Kihoro Film chini ya mwongozaji wako Mshindo Jumanne sasa ipo madukani. You lose you die. Je, umeona Deni la Damu namba 1?
Tafadhali nakuomba usinifanyie mzaha jambo hili.
Kuna siri moja kubwa sana ambayo mama yako alikuwa nayo ndani ya moyo wake kabla hajapatwa na mauti.
Ni kisa kabambe kilichosheheni wasanii mahiri wenye vipaji halisi.
Huo ndio ukweli uliokuwa unaotaka kutoka kwangu.
Sitaki kelele aina yote.
Gardner amevutiwa sana na mwandiko wangu. Kwa hiyo anataka tena.
Anataka tena? Mark Boniface.
100% kwamba sitokusaliti. Nitakulindia penzi lako. Na ukae ukijua kwamba Angel, you are the everything to me.
Salim Ahmed.
Zari, usiniletee habari zako za ujinga hapa. Utakoga makofi sasa hivi. Angel, usiniletee habari zako za kimalaya.
Mshindo Jumanne.
Mbona mnanifanyia mambo ya kitoto na ya kipuzi? Sio tumekubaliana saa 5 mimi naondoka. Matokeo yake mimi nameza madawa afu tunapoteza muda. Sitaki unijibu lolote. Sitaki.
Zuena Mfulu na Zamda Mwera.
Unajua watu ni mtu mbaya sana. Ina maana siku zote ulikuwa unajua ukweli wa mambo haya, hukutaka kuna
Deni la Damu namba 1 sasa inapatikana madukani kote katika VHS, VCD na DVD. Nenda kapate nakala yako. Bumbuazi, Bumbuazi.
I'm the Tutus Agono.
Ni kisa kingine kabambe kinacholetwa kwenu na wale wale magwiji wa filamu nchini, Safina Arts Group.
Na ukome kufuatilia kitu ambacho
Kutana na mwanadada Zamzam aliyechezea shilingi chooni baada ya kusaliti penzi la mumewe Shedraki. Ni mchakamchaka na vimbwanga vya kila aina.
Unafanya kazi zote. Umefanya kazi ya kuendesha gari na umefanya kazi ya kumwendesha mke wangu. Asante.
Bumbuazi, Bumbuazi. Kama mmiliki wa kwanza wa nyumba hii alikuwa anakuwa chini mkae bure hapa. Mijusi wakubwa nyinyi. Chini ya mwongozaji wako Mshindo Jumanne. Sasa ipo madukani kote. Pata nakala yako.
Mungu wangu, kwa nini umenisahau?
Sasa ni Upeo Arts Group wakiwa chini ya Sasa Production wanakuletea Sikitiko la Upweke.
Wewe ni mtu wa ajabu, katika watu wa ajabu wewe unaongoza. Sasa leo nitakufanyia kitu ambacho wewe duniani kwako hujafanyiwa. Mpumbavu, mshenzi mkubwa wewe.
Sikitiko la Upweke ni kisa kabambe kilichosheheni majonzi,
Mwenzako nimemwacha. Nawe nakuacha hapa. Mungu atakulinda pia. Na Mungu huyo huyo atakukutanisheni. Mungu naomba ukusaidieni wanangu.
mapigano,
Ama zako, ama zangu.
mapenzi,
Sana penzi lako, kwani mapenzi ulionipa sijawahi kupata sehemu yoyote ile. Unajua mapenzi, unajua jinsi gani ya kupanga mito. Sijawahi kuona mwanamume kama wewe.
Mengi mengineyo. Sikitiko la Upweke chini ya mwongozaji wako Mshindo Jumanne itakujia hivi karibuni. Kaa tayari.
Tulia.
Boss, hapa naona sasa niko right.
Yeah.
Mimi niende nikachukue mzigo.
Okay, Gaston.
No!
Ya kusikitikia yote ya nyuma yaliyopita, ila kaa ukijua hili ni deni. Gardner, nimemuua mume wangu kwa ajili yako. Kwa mara nyingine tena nakusisitizia, hili ni deni la damu. Mapenzi yako ya dhati kwangu ndio yatakanifanya mimi nisahau deni hili, lakini endapo utajaribu kunisaliti, kaa ukijua deni la damu la mume wangu utalilipa, na deni la damu ulipo kwa damu. Huyu mtu ameshakwisha. Geuza gari.
Tugeuze gari vipi? Tumwite daktari aje amsanii.
Geuza gari. Gardner.
Siwezi kugeuza gari, tumtafute daktari aje amfanyie operation.
Geuza gari ninakotaka mimi.
Mimi sigeuzi gari.
Naongea kwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Sigeuzi gari.
Ugeuze gari eh?
Yeah.
Geuza gari.
Queen, nimekwambia siwezi kugeuza gari, tumsaidie.
Gardner, geuza gari.
Lakini Queen, kwa unakuwa katili namna hiyo?
Geuza gari. Shut up. Sitaki kusikia kelele yako mimi. Sitaki kelele aina yote. Gardner, geuza gari ninakotaka mimi.
Okay.
Gardner rafiki yangu, utakuwa na hali hiyo mpaka lini? Kama mambo yameshatokea na isitoshe hatuna la kufanya katika kipindi kigumu kama hiki Gardner.
Hayo yote nayafahamu rafiki yangu, ila tu akili yangu ilikuwa imeenda mbali kidogo. Lakini anyway, it's no bad. Let a story.
Mimi sina stori mpya, labda tu sana sana nikuulizie kuhusu shemeji Angel, maana taarifa nilizozipata kutoka kwa Happiness, Angel anaingia wiki hii, au sio mzee?
Yes. Ni kweli kabisa anaingia wiki hii.
Wow.
Na sio siri rafiki yangu Tarish.
Yeah.
Nimemmisi sana mpenzi wangu Angel. Na nakiri kabisa kwamba nampenda sana Angel. Lakini sasa ujio wake kwa kweli unanichanganya sana akili yangu. Maana nashindwa kuelewa.
Na nashindwa nitafanya nini sijui.
Mr. Gardner, ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uchanganyikiwe zaidi na kinakuchanganya katika akili yako Gardner?
Ni Queen Kibinga tu ndiyo ninayemhofia.
Gardner, huu sio muda wa kukaa na kujilaumu tena, na hata hivyo haina haja ya kusikitikia yote ya nyuma yaliyopita, ila kaa ukijua ili ni deni. Gardner, nimemuua mume wangu kwa ajili yako. Kwa mara nyingine tena nakusisitizia, hili ni deni la damu. Mapenzi yako ya dhati kwangu ndio yatakanifanya mimi nisahau deni hili, lakini endapo utajaribu kunisaliti, kaa ukijua deni la damu la mume wangu utalilipa, na deni la damu ulipo kwa damu.
Okay. Mimi nafikiri una haja ya kuendelea kumhofia huyo mtu kwa sababu vyombo vya dola vipo kwa ajili ya kulinda usalama wa watu kama wewe. Pia na isitoshe, baba yako ni kizito Gardner, eh? Unafikiria nini Gardner?
Pamoja na hayo Tarish, lakini kaa ukijua kwamba siwezi kumshirikisha mzee wangu kivyovyote vile. Kuhusu swala hili ni la kashfa, swala hili ni la aibu, na maana mimi nashindwa kumvaa mzee wangu.
Okay. Maneno yako ni mazuri Gardner, na unaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na moyo wa kijasiri. Mimi nafikiri wakati bado tunaendelea kutafuta suluhisho la kudumu kwa sasa, ungefanya jambo moja tu. Unaonaje umwepuke huyu mtu? Na ninaposema umwepuke, namaanisha kusiwe na mawasiliano ya aina yoyote kati yako wewe na Queen Kibinga. Sijui linawezekana ama unalifikiriaje katika akili yako?
Wazo lako ni zuri, lakini kaa ukijua kwamba wazo lako haliwezekaniki. Hata kwamba mimi nikiamua kumkatia mawasiliano ya simu Queen, itakuwa haitoshi tu. Queen anapafahamu nyumbani, anapafahamu fika. Alafu mbaya zaidi kwamba Angel akija safari hii anafikia nyumbani kwangu. Je, unafikiri siku Queen akija kunikuta niko na Angel, hapo unafikiri itakuwaje? Sipata chimbika.
Unachokiongea ni cha kweli Gardner, na hatuwezi kujua yeye anafikiria nini, ila nilipokuambia umwepuke, na maanisha umwepuke kikweli kweli. Hivyo basi hata pale nyumbani inakupasa uwame, na si kama uwame na vitu vyako. Hapana, wewe utakuja kukaa kwangu mimi na mimi nitakuja kukaa kwako wewe. Sijui hilo nalo unalionaje labda katika akili yako nayo.
Hilo ni wazo zuri, wazo zuri sana, na nimelikubali, sina kipingamizi ya kulikataa. Cha msingi kwamba tulifanyie kazi.
Nashukuru sana kwa kunielewa Mr. Gardner. Tuendelee basi. Maanake nilikuwa sina hamu ya kula vitu kama hivi. Oh, karibuni sana jamani. Karibuni sana. Oh, sijui niwasaidie nini jamani.
Gardner tumemkuta.
Oh. Poleni sana. Ina maana huyu Gardner hii safari yake kweli hakumwaga mtu yoyote au? Maana nyinyi ni watu wa pili ambao wanakuja kumuulizia Gardner.
Okay bwana mdogo, maneno yako hajajitosheleza, unaweza ukatufafanulia japo hata kidogo?
Oh. Msijali. Ni kwamba Gardner amesafiri usiku wa juzi kuelekea nchini Switzerland. Hivyo basi, ninachojua mimi kuwa Gardner amekwenda huku kujiendeleza kielimu zaidi, japokuwa safari yake ameifanya iwe asiri kidogo, ili aidha kuogopa watu au wachawi, lakini okay, sijui kwa nini.
Kwani wewe ni nani wake?
Ni swali zuri sana umeniuliza. Mimi ni rafiki yake tu Gardner. Alipungukiwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 1.5. Hivyo basi, katika kufanikisha safari yake, mimi nikampatia hizo pesa, naye akanipatia baadhi ya vitu vyake vya thamani. Ila mimi nitaendelea kuwepo humu ndani mpaka pale pindi mkataba wake utakapoisha na kulipa kodi ya nyumba. Ila nyinyi ni akina nani na mnamtafuta Gardner? Mna shida gani na Gardner?
Sijali kijana. Kwaheri.
Karibuni, karibuni, karibuni. Hapana, usijali.
Ikawaje?
Subiri kwanza nipoze kwa ndugu yangu. E bwana, alikuwa hivi sasa. Kwanza alikuja hapa mwenyewe, kaja mwenyewe anajiamini kwanza, unaona limekuja bado linajiamini, oh sijui ni nini limefula hili nene limeenda kidogo le. Huyu vipi huyu, mbona simuelewi? Basi kadri linavyozidi kuongea tu mimi ndo nafanya kuendelea mambo yangu tu. Linaniuliza hivi, mimi napiga hivi. Linaniambia hivi, mimi nafanya hivi. Naonyesha mistari baba, kama sina akili mzuri. Kwisha habari.
Sasa kwa jinsi wewe mwenyewe ulivyomuona, eh? Hivyo anaweza akaamini maneno yako uliyomwambia au?
Ala. Ina maana mimi sinaamini. Yaani mimi sinaamini. Yaani pale kwisha habari. Habari yote imekwisha na biashara yote nifanye nimemaliza. Ila mwanangu, hii habari nilompa hii inaonekana imemchanganya. Yaani imemchanganya sana katika kichwa chake.
Sasa kuna kitu kimoja unajua. Yeah. Eh? Unajua Dar es Salaam sio kubwa kiasi hiko. Alafu watu washazoea kusema kwamba milima haikutani ila binadamu Sasa je, mimi siku endapo nitagumiana naye Queen Kibinga, hapo napo naponaje?
wanakutana.
Itakuwaje?
Hivyo bwana Gardner, wewe siku unakutana na Queen Kibinga uso kwa uso, wewe Gardner wewe. Si unaweza kama mdogo Capleton wewe? Okay. Cha msingi ni kumwomba Mungu na katika mizunguko yako ya hapa na pale ya kuepusha kwa kila kitu. Umeelewa? Mimi tena ndo nishamaliza baadhi ya nusu ya kazi. Huu mara mzigo wa kazi nishaumaliza. Sio tena shemeji Angel na kesho kutwa narudi. Oh, peleke nikalekoni, supermarket sijui nini. Huko tena mimi sipo.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana, nashukuru sana. Sawa? Mimi ndio maana nakukubali sana ndugu yangu. Sasa unajua nina bonge la breaking news. Nataka nikwambie. Uko tayari?
Washa CD babu. Au nikusaidie?
Basi. Basi acha. Eh bwana, kesho shemeji yako Angel anaingia.
Angel?
Yeah.
Hongera, hongera, hongera.
Sasa mimi ngoja nipeleke hivi. Siari maji. Kila kitu. Ngoja nipeleke jaji sasa. Oh, haina noma.
Hivi huyu Gardner hanijui mimi eh? Naona anataka kuchezea kichwa changu.
Bosi, mimi siamini kabisa kama kweli Gardner atakuwa amesafiri.
Ya. Hilo liko wazi Gaston Tengenyo. Huu ni mchezo tu, anataka kunichezea yule mtoto. Lakini mimi sitakubaliana naye kamwe. Nitahakikisha nakula naye sahani moja. Tangu nimemuoa mume wangu Polite, nikasema kwamba sihitaji kuua mtu tena, kwa sababu nimeshaua watu 10, lakini yeye anataka kuwa wa 11. Gaston,
Yeah.
naomba uende ukagadi nyumba ya Gardner usiku huu kwa muda wa siku 3, ili tuhakikishe atatoka au ataingia, na endapo atashindikana zoezi hilo, basi tutafanya zoezi lingine mpaka tunahakikisha Mr. Gardner Mataji yuko ndani ya himaya yangu. Sitaweza kukubali kuona moyo wangu ukinyanyasika kiasi hichi. Gardner. Oh, God. Gardner. I love you so much, dear. Hello, Tengenyo.
Hello boss. Tangu nimekaa hapa sijaona mtu yeyote kabisa. Inawezekana kweli Gardner atakuwa amesafiri. Na kama hajasafiri basi hatoki kabisa nje. Lakini bosi, leo kuna mrembo mmoja ameingia hapa na yule jamaa siku zote. Najaribu kusubiria hapa nione kama atatoka. Akitoka tu mimi nitawafuatilia na hawa ndio ambao watakutogea kitendawili hiki.
Good. Hicho tu ndicho ninachokupendea Gaston Tengenyo, gaidi hatari la kimataifa, kwa sababu akili yako inafanya kazi haraka sana. Okay, endapo utahitaji msaada wangu mapema sana iwezekanavyo unijulishe. Sawa?
Okay boss. Sawa.
Yes.